Ni vita ndani ya Dar es Salaam. Hakika ilikuwa ni vita kweli kweli, vita ya kukata na shoka. Ukizungumzia soka, basi ilikuwa ni soka la aina yake. Udambwe udambwe mwingi nao ulipatikana, kila mmoja akiwa na juhudi za kutafuta ushindi katika mchezo huo wa jana. Si Platinum FC kutoka kule Zimbabwe, si Simba. Mwaka 2018-19 ilikuwa ni do or die, na sasa ni war in Dar, war in Dar es Salaam, vita ndani ya Dar es Salaam. Ni msemo ambao Simba walikuja nao kama kauli mbiu kuelekea katika mchezo dhidi ya Platinum FC wa kuwania kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kweli vita ilikuwa vita kweli kweli, Simba akiaa kutafuta ushindi ili kuweza kupata nafasi ya kutinga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mara ya pili, jambo ambalo huenda lingekuwa gumu kwa mitazamo ya kawaida, lakini kwa namna ambavyo mchezo ukaweza kuendelea, hakika kila mmoja akasema naam, sasa Simba anakwenda kutinga katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Mapema kipindi cha kwanza, Simba akipata goli la kwanza kupitia mkwaju wa penalti uliotandikwa na Erasto Edward Nyoni, na baadaye Simba kupata goli la pili kupitia kwa Luis Jose Miquissone mnamo kipindi cha pili cha mchezo. Kipindi hicho cha pili Simba walionekana kulitawala zaidi dimba, na baadaye John Raphael Bocco akiingia kutoka katika sabu, akiingia mara baada ya kuchukua nafasi ya Meddie Kagere ambaye aliweza kuumia muda mfupi baada ya kuingia akichukua nafasi ya Chris Mshimba Mkope Mgaru. John Bocco akaandika goli la tatu mnamo kipindi hicho cha pili mwishoni kabisa ndani ya dakika 90 ile ya kwanza katika dakika 5 za nyongeza. Lakini cha kustaajabisha, mnamo dakika ya 90 katika zile dakika 5 za nyongeza ile ya 5 kabisa, alitokea wapi Clatous Chota Chama akaweza kukamilisha hesabu na kuandika goli la 4 kwa upande wa Simba, kitu ambacho mashabiki wa Simba hawakuweza kuamini kama kinatokea, lakini zaidi Platinum FC wakishangaa kile ambacho kilikuwa kimeweza kutokea ndani ya dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Ulikuwa ni ushindi wa kihistoria, ushindi mnono kweli kweli, Simba kuweza kutinga katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, na Simba kuwa na mwendelezo wa kutokupoteza mechi zake za ligi ya mabingwa barani Afrika katika uwanja wa nyumbani. Ukikumbuka msimu ambao Simba wanafuzu 2018-19, Simba iliweza kuingia katika hatua hiyo bila kupoteza mchezo wowote ikiwa katika ardhi ya nyumbani, na ndicho ambacho kimeweza kutokea tena safari hii. Ni kocha Steven Vandenbroeck ambaye alikuja na mfumo wa tofauti sana, mfumo ambao umeonekana kuja kumlipa mara baada ya kufanyia kazi kwa siku nyingi, na Simba kuonekana kusuasua na mfumo ambao mpaka baadaye mashabiki wengi kuanza kuhoji kocha kwa nini anakuja na mfumo huu, lakini matokeo chanya ya mfumo huu ambao kocha alikuwa akihangaika nao na kusimamia katika misimamo yake na kuendelea kutumia mfumo ule ule bila kubadilisha, ndio ambao umeweza kuwezesha Simba kuweza kutinga katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Tambo zimekuwa nyingi kwa mashabiki wa Simba wakiendelea kuwatambia mashabiki wenzao hususan wale wa upande wa pili kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans, watani zao wa jadi, si kwa viongozi, wachezaji pamoja na mashabiki. Kila mmoja ameweza kuendelea kutamba kwa namna yake, na hapa haikuwezekana kukaa kimya. Eti kwa nini akae kimya Mohamed Dewji? Mohamed Dewji Mo kupitia ukurasa wake wa Instagram hakuweza kukaa kimya na hakuweza kuandika mengi ambayo wengi tungesema kweli Mo kadhihirisha furaha aliyokuwa nayo mara baada ya ushindi huo wa jana. Mohamed Dewji ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba. Yeye akaweza kuibuka kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, akaweza kuandika maneno machache tu ambayo yaliweza kusomeka kuwa mission accomplished, kwa maana mpango umekamilika. Hakika mpango umekamilika, mpango ambao ulikuwa ni kuona Simba inafuzu kuingia katika hatua hiyo. Mohamed Dewji ni mtu ambaye yawezekana anastahili pongezi nyingi mara baada ya kuichukua Simba akiwa kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba. Wakati anaichukua Simba, vipaumbele vyake vikubwa vilikuwa ni kuona Simba inafanya vizuri katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na moja ya vipaumbele ni Simba kuingia katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ili waweze kuingia huko, lazima wahakikishe wanachukua mataji ya ligi kuu soka Tanzania bara Ambayo umeweza kuendelea kufanikiwa na misimu mitatu mfululizo Simba akibeba ubingwa huo. Msimu wa kwanza Simba akibeba ubingwa huo na baadaye kuweza kuingia katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu uliopita Simba hakuweza kufanya vizuri na kuweza kuishia katika hatua ya awali, na msimu huu tena Simba hajaweza kuvumilia na kuweza kujiandaa vyema kufanya usajili mnono mzuri ambao umeweza kuwezesha Simba kuweza kutinga katika hatua hiyo kwa kuweza kuigaragaza FC Platinum kwa ushindi mnono wa magoli 4-0, na ni ushindi wa jumla ya magoli 4-1. Nani kama Mo Dewji Simba? Hongera kwa Mo Dewji, hakika unastahili pongezi katika hili. Naamini kila mshabiki wa Simba atakuwa anatamba kifua mbele na kuweza kujivunia mafanikio haya, lakini hataweza kujivunia mafanikio haya bila kumpongeza na kumshukuru Mohamed Dewji ambaye amejitoa kwa nia ya dhati kuweza kuhakikisha kwamba Simba inasonga mbele. Hii ni Uhondo TV. Asante kwa kuwa karibu nasi, kaa karibu nasi, tutaendelea kujuza mengi zaidi ambayo yatakuwa yanajiri. Mimi langu jina ni Top Score, tafuta jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles. Tukutane tena kwa taarifa nyingine zaidi, lakini zaidi tukutane ndani ya Uhondo Michezoni tukiweza kujuzana ambayo yanakuwa yamejiri katika upande mzima wa kimichezo.